Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Utakumbuka kwamba juzi waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango aliwasilisha bungeni bajeti kuu ya serikali. Katika mapendekezo yake aliyosoma bungeni yalikuwa na mambo mengi sana. Kuna ishu ya mawigi na kuna ishu ambavyo serikali imepunguza ushuru na mambo mengine mengi. Lakini miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na mapendekezo yale ya waziri wa fedha na mipango ni pamoja na Hussein Bashe. Huyu ni mbunge wa kule Nzega vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ameenda kwenye mtandao wake wa Twitter na kutweet kwamba hatua ya kupunguza tozo za TBS na DA na kuipa mamlaka TBS ambayo ni Certification Port Inspection na kuweka mgawanyo wa wazi kuomba duplication ya majukumu ni hatua njema kupunguza gharama za biashara. Big things katika kutekeleza blueprint. Narudia, hatua ya kupunguza tozo za TBS na TFDA na kuipa mamlaka TBS ambayo ni Certification na Import Inspections na kuweka mgawanyiko wa wazi kuondoa duplication ya majukumu ni hatua njema kupunguza gharama ya biashara. Big thing katika kutekeleza blueprint. Hakika sehemu ya kipande cha hotuba hiyo ama mapendekezo hayo ya waziri fedha na mipango, ambapo sehemu yenyewe inaeleza kwamba aidha anapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya mamlaka ya chakula na dawa TFDA kwenye eneo la usimamizi wa viwango ambao unajumuisha ubora na usalama wa chakula na vipodozi, ili shirika la viwango Tanzania TBS liendelee kusimamia eneo la chakula na vipodozi kwa ujumla kama ilivyokuwa tangu mwaka 1975. Hivyo basi shirika la viwango litachukua jukumu la kuunganisha utaratibu wa usajili wa majengo au usajili wa bidhaa, au udhibiti wa bidhaa na udhibiti wa bidhaa kutoka nje kwa ujumla. Mamlaka ya chakula na dawa TFDA itaendelea kusimamia madawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kuongeza ufanisi katika eneo hilo. Kwa hivyo kifupi ni kwamba Hussein Bashe ameunga mkono mapendekezo haya ya bajeti kuu ya serikali 2019-2020 yaliyosomwa bungeni na waziri mwenye dhamana Philip Mpango. Utakumbuka kwamba Hussein Bashe amekuwa miongoni mwa wabunge machachari wa CCM ambao mara kadhaa wa kadha amekuwa akijitokeza hadharani kukosoa na hata wakati mwingine kupongeza yale ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Daktari John Pombe Magufuli. Hebu tujikumbushe sehemu ya hotuba hiyo ya mapendekezo ya Waziri Philip Mpango aliyosoma bungeni. Alafu mwisho usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Napendekeza kufanya marekebisho mengine madogo madogo yasiyo ya kisera katika sheria mbalimbali za kodi pamoja na sheria nyingine ili ziwe sanjari na azma ya kurahisisha utekelezaji wake. Marekebisho hayo yataainishwa katika mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 na matangazo ya serikali, yani government notices. Kuanza utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara kwa kurekebisha ada na tozo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kufuatia matokeo ya mkutano wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wafanya biashara kutoka wilaya zote nchini uliofanyika Ikulu Dar es Salaam tarehe 7 Juni 2019, serikali inapendekeza kufuta au kupunguza ada na tozo jumla yake 54 zinazotozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanya biashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Hatua hizi ni sehemu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara, yani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Aidha, hatua hii imelenga kuondoa mwingiliano wa majukumu ya kiutendaji baina ya wizara, taasisi na mamlaka za udhibiti. Marekebisho hayo yataainishwa katika mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 na matangazo ya serikali, government notices. Marekebisho hayo yatajumuisha yafuatayo. Kwanza, upande wa mamlaka ya dawa TFDA.
A. Kufuta tozo za kushikilia usajili wa dawa za chanjo vaccines and biologicals inayotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 150, dawa za mitishamba yani herbal medicines inayotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 150, vifaa tiba medical devices inayotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100, dola za Kimarekani 100, samahani, vitendanishi diagnostics inazotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 250, chakula kinachotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 100, vipukusi yani antiseptics and diagnostics vinavyotozwa kwa kiasi cha shilingi 100,000 na tozo za bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi yani retention fees for domestic products. B. Kufuta tozo za kudurufu cheti cha usajili wa vitendanishi inayotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 100. C. Kufuta tozo ya ukaguzi wa maduka mapya ya kuuzia vyakula vinavyotozwa kwa kiasi cha shilingi 50,000. D. Kufuta tozo za usajili wa maduka ya rejareja ya dawa za mifugo kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 100,000. E. Kufuta tozo ya ukaguzi wa viwanda vya samaki nchini iliyokuwa inatozwa kwa kiwango cha kati ya shilingi 200,000 hadi shilingi 250,000. F. Kufuta tozo ya ukaguzi wa maduka mapya ya samaki ya shilingi 50,000 na G. Kufuta tozo ya leseni ya mwaka ya biashara ya samaki kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 300,000. Lengo la hatua hizi ni kuweka mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji ili kuchochea uzingatiaji wa sheria kwa hiari na kuongeza wigo wa wadau wanaotumia huduma za TFDA. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2,500. Shirika la Viwango Tanzania TBS. Napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Shirika la Viwango Tanzania kwa A. Kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya maombi ya alama ya ubora yani TBS Mark. B. Kufuta tozo ya nembo ya ubora TBS Mark Guarantee ya asilimia 15 ya tozo ya gharama za mwanzo za ukaguzi wa ubora yani transport costs and overhead fees. C. Kufuta tozo ya dhamana ya cheti cha kutumia nembo ya ubora yani TBS Mark License. Tozo hii hutozwa kwa kiwango cha asilimia 50 ya gharama ya usafirishaji na upimaji wa sampuli kutoka sokoni na viwandani. D. Ni kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya ununuzi wa fomu ya maombi ya bidhaa zinazotoka nje kwa bidhaa zote. E. Kufuta tozo ya gharama ya ugenzi yani calibration of equipment based on industrial metrology. Tozo hii hutozwa kulingana na umbali wa sehemu. Kwa mfano, Dar es Salaam hadi chini ya umbali wa kilomita 5 kutoka TBS ni shilingi 10,000. Umbali wa kati ya kilomita 5 hadi 7 kutoka TBS ni shilingi 50,000 na umbali wa zaidi ya kilomita 7 kutoka TBS ni shilingi 100,000. Kwa hizi zote zinafutwa. F ni kutoza tozo ya asilimia 0.2 ya gharama ya mzigo na usafirishaji ya udhibiti wa vipodozi, vifaa tiba ikiwa ni pamoja na mipira ya kiume, mabomba ya sindano, syringes, glove, pamba na bandage. Kwa hiyo tozo hii nayo inafutwa. Lengo la hatua hii ni kupunguza mzigo kwa wafanya biashara na wazalishaji, kupunguza gharama katika uendeshaji wa vifaa vya viwandani na kupunguza tozo za kero. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2687.4. Aidha, napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwenye eneo la usimamizi wa viwango ambao unajumuisha ubora na usalama wa chakula na vipodozi, ili Shirika la Viwango Tanzania TBS liendelee kusimamia eneo la chakula na vipodozi kwa ujumla kama ilivyokuwa tangu mwaka 1975. Hivyo basi, Shirika la Viwango litachukua jukumu la kuunganisha utaratibu wa usajili wa majengo, yani premises registration, usajili wa bidhaa, product registration, udhibiti wa bidhaa, certification na udhibiti wa bidhaa kutoka nje, yani import inspection kwa ujumla.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA itaendelea kusimamia madawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kuongeza ufanisi katika eneo hili. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.